Choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa ni kipi kina madhara? Swali hilo jamani. Sasa kwa kifupi niweze kusema kwamba vyoo vipo kwenye nyumba za aina zote, nyumba za kawaida, nyumba za magorofa, na hata kwenye mkusanyiko wa watu wengi kama kwenye kumbi huwa tunaweka vyoo, tukienda mashuleni, mahospitalini, kila sehemu. Kwa hiyo na hizo sehemu tofauti tofauti huwa zina vyoo vya aina tofauti tofauti, vipo vya kuchuchumaa na vipo vya kukaa. Hivyo ndivyo hivyo. Sasa kuna mwingine ataniambia sijazungumzia vya kulala, mimi sijui kama kuna vyoo vya kulala. Mtalalaje kwa chooni? Haiwezekani. Sasa kitu ambacho nataka kuweza kusema kabla sianza kutoa hii elimu kwamba hili somo mimi nielewe kwanza, mimi ni mjenzi wa nyumba, kwa ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi, sio mtaalamu wa masuala ya afya. Kwa hiyo mtu anaonaje kwa nini nimeulizia madhara ya choo au faida ya hii choo? Ninavyozungumzia ni kwamba nimelichukua kutoka kwa wataalamu kama lilivyo. Kwa hiyo hapa sijaiedit kitu chochote, sijaibadilisha kitu chochote. Kitu labda ambacho nimeongezea kutoka kwenye maelezo, yani audio, na ikiwa naelekezwa kwa njia ya mazungumzo, na mimi kulitengenezea mfumo wa video ili kukufikishia na wewe. Ndicho kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo haya maneno nayosikia ni sauti yangu, lakini si maneno yangu. Mimi sina utaalamu na kitu kama hicho. Kwanza ndio nimejifunza kutoka kwa wataalamu wa afya, kutoka kwa madokta. Haya, mada yetu inasemaje? Choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa ni kipi kina madhara? Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila ninapoposti video zangu zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa. Kama nilivyofundisha kwenye vile video zilizopita kuhusiana na choo cha kukaa na choo cha kuchuchumaa. Nianze na choo cha kukaa. Wadudu hujificha ndani, magonjwa ya ngozi, hivyo ndivyo vya kukaa, magonjwa ya UTI. Ukikaa hufanya utumbo mpana kujikunja, hivyo kutoruhusu uchafu wote kutoka, na inawezekana na inaweza pelekea magonjwa ikiwamo kansa. Wengine kwa kuogopa kupata uchafu iwapo watakaa hao, huamua kupanda juu, yani juu ya lile sinki la choo juu, hivyo kupelekea hatari ya kukatwa mara choo kitakapobomoka. Yule atakayekuja kukaa sasa, mwingine alipanda pale juu akajisaidia, akamaliza yake akaondoka, anakuja mwingine mwenye kukaa, kumbe pale paliliweza palete kidogo, sasa palibomoka, kuna atakapokalia kidogo anakuwa yupo kwenye hatari. Nizungumzie na choo cha kuchuchumaa. Hicho nilikuwa nakuelezea, nizungumzie na choo cha kuchuchumaa. Unaweza kuona wadudu waliojificha ndani kwenye choo cha kuchuchumaa kwa sababu kile kali, kwa unaweza kuona. Hupati magonjwa ya ngozi. Unapunguza, sio unadhibiti au unazuia, unapunguza uwezo wa kupata magonjwa ya UTI. Ukichuchumaa utumbo mpana hunyooka, hivyo kuruhusu uchafu wote kutoka. Hapo nadhani nimeeleweka. Hapo nadhani nimeeleweka. Nina uwezo wa kuongezea kwangu, lakini sihitaji kuharibu taaluma ya watu. Kwa hiyo ninaishia hapo kwa mujibu wa daktari alivyoweza kunielekeza. Kwa hiyo nadhani umeshaona choo cha kukaa madhara yake ndio hayo, na choo cha kuchuchumaa faida yake ndiyo hiyo. Sasa sio madhara tu, basi elewa kwamba hata faida ya choo cha kukaa ipo. Sasa hii faida sielezei kwenye video hii, nitaelezea kwenye video nyingine. Ni faida gani au hiki choo kinatakiwa kitumike wakati gani au na mtu wa aina gani? Hiyo kwenye video inayokuja nimeelezea, na jina la hiyo video inaitwa faida ya choo cha kukaa, faida ya kutumia choo cha kukaa. Hivyo ndio nitakavyoweza kuielezea. Kwa hiyo ukiweza kuipata kuiangalia, basi utakuwa umeshaipata faida ya choo cha kukaa. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba.
Pia natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Naomba zaidi na zaidi, sambaza, share hii video mara nyingi uwezavyo, share sehemu zote ili watu wengi waweze kuipata elimu hii. Shukran sana na asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi.